السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika siku ya 26 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie tulizozitanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa njia ambayo kwamba yeye kumridhisha yeye, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, ndani ya siku ya 26 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, tuishini na dakika mbili tu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma aslu hadithina alyawm fa'inda Muslim عن سالم عن أبيه رضي الله عنه أن رجلا رأى ليلة القدر في ليلة 27، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم في العشر الأواخر فاطلبوها في الوتر منها، أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa hadithi yetu ya leo iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya Salim, amepokea kutoka kwa baba yake, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa bwana mmoja aliona kwa usingizini ya kuwa Lailatul Qadri inapatikaniwa katika usiku wa tarehe 27, ambao ndio usiku ambao kwamba tulionao kwa siku ya leo. Ahbabi alkiram, leo ni siku ya 26 kupambaukiwa na 27, ndio siku ambayo kwamba aloiona yule bwana ya kuwa Lailatul Qadri inapatikaniwa katika usiku wa leo. Hivyo kwa wale ambao kwamba walioanza kutokea mwanzo wa kumi la mwisho, Mungu awabarikie subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba walikuwa wakilala wajitahidi katika usiku wa leo, hasa tena kwa sababu hadithi hii imeilenga usiku wa leo wa 27. Huyu bwana baada ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ameota ya kuwa Lailatul Qadri inapatikaniwa katika usiku wa 27, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ninaona ya kuwa ndoto yenu imelenga katika kumi la mwisho, hivyo itafuteni Lailatul Qadri katika masiku ya witri ndani ya kumi la mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kuipata Lailatul Qadri ili hali tukiwa ni waumini na ili hali tukiwa tunategemea radhi yake Subhanahu wa Ta'ala na tunatarajia radhi yake, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.